Mnyama Simba kaonekana, nimesema dhaifu kwa sababu Simba ameonekana kuwa timu bora sana barani Afrika kwenye mashindano haya ya CAF, na watu wengi walitegemea Simba kuonyesha upinzani mkubwa kwa kufunga goli aidha kwa kupata ushindi kule ugenini. Ndio maana nimesema nini hasa kilichowafilisha Simba kupata goli au kupata ushindi ugenini?
Kwanza ni lazima tuangalie uhalisia wa mpira. Hii michuano unapokuwa unakwenda kucheza, unajua bara letu la Afrika ni tofauti na mabara mengine. Bara la Afrika unapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, maana yake ni kwamba unakwenda kukutana na hali ya hewa ambayo ni tofauti. Mabara ya wenzetu, ukitoka sehemu moja, nchi moja kwenda nchi nyingine, unakuta kwamba hali ya hewa iliyotoka katika nchi yako haitofautiani sana na nchi ambayo unakwenda kukutana nayo. Sasa kitu ambacho Simba imechokwenda kuwaathiri, moja ni hali ya hewa ya pale, kwa sababu Simba wametoka katika mazingira ambayo atmosphere yao ni hali ya joto, wanakwenda huko juu ambako wanakuta kwamba hewa ya oxygen ni ndogo, na ndio maana hata ukiangalia ndugu mtangazaji, ukiwaangalia Simba wachezaji wengi midomo yao ilikuwa ni meupe, ile ilikuwa inaashiria kwamba atmosphere ya pale kwanza ilikuwa ni athari ya kwanza. Lakini kitu cha pili, ile game imeanza kuchezwa kama mindset, imechezwa nje ya uwanja, kwa maana ya kwamba wale RS Berkane wameweza kuwawin Simba kwa kuanza kuwaparaganyisha kwamba mchezo haujachezwa, lakini wao wakawa wanaonyesha kwamba ile mentality wanawaza uwanja uende kuwa kule Amaan Complex. Kwa ile ukiangalia tu kiharaka tayari ilikuwa imeshachezwa mindset nje ya uwanja. Kwa hiyo Simba wanaingia wakiwa ni second opponents ambao tayari wameshaathiriwa kisaikolojia. Kwanza mimi ninachoamini katika mpira kuna kitu wanachokiita consistency, yani mwendelezo. Sasa hakuna mchezaji yeyote duniani ambaye ameshakuwa na mwendelezo wa kila game akupe unachokuwa unakitaka. Wao kama wachezaji ni lazima kuna game watakuonyesha kabisa kwamba kiwango chetu kimeshuka au kiwango chetu kimepanda. Kwa hiyo hizo ni hali za kawaida. Yaani siwezi nikasema kwamba labda naweza nikamlaumu, ila ninachokuwa ninaamini kwamba mechi inaweza ikatafsirika kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutokana na ile consistency ya wachezaji. Kwa hiyo kwa kitu kilichotokea kwa Kibu Denis jana na Elie Mpanzu ni vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo haviwezi vikanipa mimi kukosa ile morality ya kuamini kwamba Simba Sports Club wanaweza wakafanya lolote katika second leg ambayo tunakwenda kuitarajia tarehe 25.
Bado na imani na mnyama Simba ya kuchukua ubingwa huu?
Tena sio imani ndogo, imani kubwa, kwa sababu rekodi inaonyesha timu zinazotokea Afrika ya Kaskazini zinapokutana na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu ya hali ya hewa. Kwanza hiyo ya kwanza ni advantage ambayo sisi tunaipata kwamba hali ya hewa huwa lazima inawafavor wenyeji, lakini vivyo hivyo hizi mechi huwa zinachezwa ni nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa jana RS Berkane wameweza kutuwin katika pitch, lakini vivyo hivyo walituwin hata kwenye nje ya uwanja kwa maana ya wale refari, kwa sababu mchezo unapokuwa wa kwako ni lazima marefari watakuwa upande wako, lakini vivyo hivyo hata ile atmosphere itakufavor wewe kwa maana ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba Simba Sports Club bado tuna nafasi ya kuweza kupindua matokeo, na ndio maana hata wale fans wao baada ya mpira kuwa umeisha, baada ya kuwa wameona kwamba haya matokeo na wanatambua kabisa rekodi ya kikaango cha Benjamin William Mkapa ni rekodi ambazo huwa mara nyingi zinawakaanga, hawakuwa na furaha. Kwa hiyo bado nina imani na Simba Sports Club.
Ushauri wako kwa kocha Fadlu Davids kuelekea mechi ya mkondo wa pili?
Aha, ushauri wangu nafikiri kwamba mimi sina utaalamu wa kusema kwamba naweza nikamshauri directly, lakini ambacho anachopaswa kukifanya sisi kama Simba Sports Club ni lazima tucheze kwa kujisacrifice, kwamba tusiwapi nafasi ya kupumzika, maana wao watakuja wakiwa ni second opponents, sisi tutakuwa ni first opponents, ambapo wakati tutakapokuwa tunacheza tukiruhusu kuwapa nafasi ya kupumzika, maana yake ni kwamba tunakwenda kuhatarisha mazingira sisi kupoteza. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwapeleke kwa lugha ya vijana tunasema mpera mpera. Kwanza kutokana na kikosi kilivyopangwa, mimi nasema kwamba kilikuwa ni kikosi sahihi, kwa sababu watu ambao waliotupa matokeo ndio hao hao watu ambao walioweza kutupa matokeo. Kwa hiyo kwa kikosi kilichokuwepo aendelee nacho na tunaweza tukafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Musa Jumanne aka Supu. Jana mechi ilikuwa ni nzuri, lakini mechi pia ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Simba. Naposema mechi ilikuwa ngumu kwa upande wa Simba, wale RS Berkane walikuwa wamejizatiti upande wa mafurubeki na upande wa viungo. Kuna kiungo mmoja pale anaitwa Mamadou Kamara, Alishika dimba kabisa pale katikati. Kwanza ilikuwa ni bahati kwa wana Simba jana kufungwa zile goli mbili kwa hatua dakika 12 kupata goli zile goli mbili, na mchezo ulikuwa ni mgumu, hususan wale jamaa RS Berkane walipaswa kutoka na ushindi wa magoli hata manne matano. Ila nimeiangalia mechi kwa macho mawili za matatu kwa mechi ya jana kwa hawa Simba. Simba hapa karibuni anaonekana kabisa kucheza mechi za kimataifa vizuri pasavyo. Sababu naangalia mechi kama jana, Simba ipo ugenini, lakini wale yule mwenyeji RS Berkane ananyimwa pena tatu clear chance kabisa, pena clear kabisa ananyimwa. Kwa hiyo naangalia kabisa mechi ya pili itakuwa ni ngumu sana kwa wale RS Berkane kwa Benjamin Mkapa. Bado siwapi asilimia Simba kuchukua ile kombe, nampa asilimia 75 RS Berkane kuchukua ile kombe. Kwanza yeye ana mtaji wa goli mbili, ndio maana nampa asilimia kubwa kuchukua ile kombe. Simba sio kwamba alikuwa ni mdhaifu sana, lakini Simba alipoteza uquality pale katikati. Wale viungo wa RS Berkane waliweza kulishika dimba vizuri pasavyo. Mimi namuona yule Hawa kwa mechi ijayo, sioni kama ni namba 10 sahihi wa kuanza mechi ijayo kwa upande wa Simba. Pale kuna mtu mmoja anaitwa Debora Fernandez. Debora Fernandez ni mtu wa mpira, namuona kabisa ni mtu ambaye anachezesha timu, ni mtu sahihi kabisa. Fadlu anatakiwa amwanzishe Debora Fernandez pale katikati.
Kwanza moja ya hoja ambayo mimi naweza nikaipinga ni hoja ya kusema kwamba mchezo ambao unaofuata haoni nafasi ya Jean Charles Ahoua kwamba ni namba 10 sahihi wa Simba Sports Club. Labda nimkumbushe tu, anaposema kwamba haoni kwamba ni namba 10 sahihi ni kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyovitaka yeye ambavyo havioni kwa Ahoua, lakini kwa sisi wana Simba tunasema kwamba Ahoua ni namba 10 sahihi kwetu kwa sababu anachokuwa anakifanya yeye, maana mpira una vitu viwili. Kuna sayansi ya mpira na kuna sanaa ya mpira. Sanaa ya mpira ni mtu ambaye anayechukua mpira atafanya ule udambu udambu wa kuridhisha, ampige mtu kanzu, ampige mtu doba, sawa, asonge mbele. Ahoua hivi vitu hana. Yeye ni sayansi ya mpira kwa maana ya kwamba 3 mara 3 ni 9, yani yeye anakwenda kuscore. Kwa kama atasema kwamba ni namba 10 ambayo sio sahihi, sisi kama Simba Sports Club tunakataa kwa sababu athari ambazo anazokuwa anazifanya Jean Charles Ahoua pale uwanjani sisi tunaziona. Kwa hiyo kama anasema kwamba eti yeye haoni kama ni namba 10 sahihi, simkatalii mawazo yake, lakini namkumbusha kwamba Jean Charles Ahoua anachokifanya ni sayansi ya mpira. Kwa hiyo sayansi ya mpira hauwezi ukaona kile unachokuwa unakitaka kwamba labda mtu aminye afanye nini, lakini yeye anakwenda kuconvert nafasi kuwa goli.
Wewe unahisi ni sahihi kuanza kwa Mavambo au akabaki sabu?
Kwanza hizi ni namba mbili tofauti, lakini pia ni watu ambao wana michezo miwili tofauti. Unapomwongelea Debora Fernandez Mavambo, kama kuna sehemu tulikuwaga sisi Simba tunalia ni kumpata box to box midfielder. Yule ni mtu ambaye anakupa mali, anakuomba pale pembeni. Sasa kutokana na mfumo wa kocha, kocha anaona kwamba huyu mtu hataki kumtumia, anamtumia sana Ngoma kwa sababu Ngoma anafanya transition kutoka katikati, yani Ngoma hakimbii na mpira, lakini anaweza kuharakisha mpira kupiga pasi ndefu. Debora Fernandez ni mzuri sana kwenye kudefense kwa sababu yule ni holding midfielder, lakini pia ana sifa ya kuwa box to box, yani kwamba yeye anataka muende mnashona mpira, yani sio kwamba mnakamata mpira mnakimbia mbele. Kwa mimi naona kwamba kwa hii mechi kama Debora Fernandez atahitajika, basi atahitajika kwenye kipindi cha pili ambapo tukiwa tumeshapata matokeo kwamba tunalinda kile tulicho nacho, lakini kama tunataka matokeo ya haraka ni lazima tumtumie Ngoma kwa sababu anafanya transition kutoka katikati, anakimbiza mipira haraka kwenda mbele.
Wale jamaa Berkane ni timu ambayo inacheza kwa akili timamu. Ushawahi kuona movie ya No Retreat No Surrender?
Yes.
Jinsi walivyoact ile movie na wale Berkane jinsi wanavyocheza, nasema wana akili timamu kwa sababu kuanzia ngazi ya beki, ngazi ya ulinzi, midfielder, viungo wao jinsi walivyo wazuri, winga mawingsi wao wote wawili, 9 na 10, kila mtu anacheza kwa nafasi yake.
Ndio.
Wanapokuwa wamenyang'anywa mpira, ukabaji wao, wanapokuwa wanamiliki mpira, jinsi wanavyotoa pasi. Mfano amemtolea mfano huyu hapa yule Kamala. Kamala jana nimemfuatilia, hakupoteza pasi hata hii hata moja. Kwa hiyo sisi Simba bado mechi yetu ya mwisho ni ngumu. Twende tukajitoe muhanga, tujitume, kwa sababu mimi nikiangalia mafuadi zetu kama yule Kibu sawa na akina Ahoua bado ni wazito. Wale mabeki wao ni wepesi, wana akili, hawachezi faulo za ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nataka Simba tunaenda kwenye mechi ya pili tucheze kama unstoppable. Wao wakinyang'anywa wanakaba watatu, wanakaba wawili, na sisi tukinyang'anywa inatakiwa tukabe wawili watatu, tusichoke haraka. Nimeona pale baadhi ya wachezaji jana wamewahi kuchoka, ambao ni Ni wachezaji tunawategemea kama wale wakina Kibu. Kwa hiyo Simba natikia tuende tukacheze mpira mechi ya pili, tujitume kuanzia ngazi ya kipa, mabeki, midfielder, sawa, pamoja na maforward, tucheze vizuri.
Ateba kuanza mechi ya jana, kocha namuona alikuwa yuko sahihi kabisa, kwa sababu Simba walikuwa huko ugenini na Simba naona tu kama walikosa tu ile heshima ya kujua ni nani mpinzani wetu tunakutana naye ni mpinzani wa aina gani. Ona mechi ya jana Simba walijiona ni wakubwa kutokana tunaona kama waliangalia talenki yao na ile lenki ya timu ile kwamba wana nafasi moja juu, kwamba yule nafasi ya nne, nafasi ya Simba nafasi ya nne, mpinzani ni nafasi ya tano. Kwa maana Simba walienda na ule ukubwa kwamba sisi ni wakubwa, lakini kuna kitu kimoja, mechi ya jana ni fainali, lakini ni fainali ambayo ina home and away. Simba walipaswa kucheza kama hatua za makundi, kama hatua za robo fainali. Kwa maana hii Simba wako ugenini na hii ni fainali ya mechi mbili, kwa maana yake Simba alitakiwa aende kule kutafuta sare, lakini Simba alienda kuingilia ule, alienda kwenye mchezo ule akawa anapishana nao kama unaona. Ndio maana hata wale jamaa kutokana na ubora waliokuwa nao wakapata magoli mawili ya mapema tu. Ushanifahamu. Baada Simba kama uliona Simba baada ya kufungwa goli moja kwanza walichanganikiwa. Kipindi wanachanganikiwa kafungwa goli la pili, ukaona kocha wao Fadlu, wachezaji, beki, golikipa Kamara, wote wakaona kama kuna jambo wanaambiana, kama anamuona mwenzake ana makosa na anajaribu kumuelekeza huyu, anaona kama huyu, wakawa kama wanaambiana ambiana vitu ambavyo viliwatoa kwenye ile morali. Ushanifahamu. Kuhusu Ahoua jana nimeona mcheza mpira, namba yake amecheza kwa kujituma na amepambana sana, lakini Simba jana mechi wamekosa, kwenye mechi ya jana wamekosa pia mtu ambaye alikuwa ni namba 10 ambaye ana uwezo wa kuituliza timu, kwa sababu Simba baada ya kufunga goli mbili timu kama ilipagaranyika, wakaona kabisa hapa tumeshapata mzigo mkubwa, afu ni kipindi cha kwanza. Ushanifahamu. Kwa hapo ndo naona kama Simba hii ingekuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama kwa jana, Simba ungekuwa na utulivu. Ushanifahamu, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye huwa ana uwezo wa kuituliza timu. Kwa ushauri wangu kwa mechi ya kesho, hiyo mechi inayokuja ya Simba tarehe 25, ajaribu kuangalia ni wachezaji gani hatari wenye ile timu, ajaribu kufanya mikakati ya kuwaziwia, la sivyo tunaweza tukapigwa tena nje ndani.
Ushauri kwa mnyama mechi ya tarehe 25.
Waingie tu kujizatiti kwa kuwaheshimu RS Berkane kwamba ni timu bora barani Afrika, wasiingie na matokeo yao uwanjani. Cha msingi ni kujituma wachezaji uwanjani, wapeane majukumu ya kukaba kama kukaba, sababu unawaangalia wale midfield wale wa RS Berkane ni hatari sana ndugu yangu. Al Ahly na Zamalek mechi zao nyingi waga haziishi salama kwa sababu ya ule upinzani tu. Kwa hiyo hao wanasema tu ni romance tu kwamba Yanga mgeni akifika mgeni lazima mpokee. Sio Yanga tu, hata Simba akifika mgeni hapa lazima mpokee. Na mimi kama mwana Yanga napenda Simba acheze mpira mzuri, ila sipendi Simba acheze mpira matokeo apate matokeo. Akipata matokeo Simba, mimi nitamzomea nani sasa? No doubt ndugu yangu, yaani Simba inapotokea anachukua kombe la shirikisho atakuwa ametuheshimisha Tanzania na vilabu vya Tanzania atakuwa ameviheshimisha, kwa sababu ile ni ligi kubwa. Unaposema ligi ya Muungano, ndugu yangu, ni kama ligi ya mchangani tu, sio kwamba ni ligi ile ile ni nani, ni bonanza ile.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Moisanila Kasim Wakati.
Mnyama mechi ya pili anakuja malizia Dar es Salaam. Unaiona nafasi ya mnyama kuchukua ubingwa huu?
Nafasi ya mnyama kuchukua ubingwa na uona, kwa sababu ukiangalia mechi za mnyama zote ambazo si tukienda kucheza Uarabuni, kwa hali ya hewa ya Uarabuni ya baridi tunapata shida. Kati ya mechi kama sita hivi za Uarabuni tumecheza mnyama, kulingana na hali ya hewa yao, kama tumepata matokeo ni mechi moja, kwa sababu hali ya baridi waga ni kubwa na sisi waga inatusumbua. Lakini mnyama akiwa kwa Mkapa, wamekuja Waarabu zaidi ya wanne hapa, wote wamekufa. Na mechi ya mwisho ya nusu fainali tumefungwa sisi kule Uarabuni, tumefungwa goli 2-0. Lakini mechi ya kwa Mkapa amekula 2 na mechi ilikuwa nyeupe ya 4-5, sema bahati haikuwa yetu. Wakina Kapombe dakika za mwisho wanapeleka pasi nje tu. Kwa mnyama tukiwa kwetu na Waarabu nikwambie kwenye hali ya jua kali waga wanapata shida. Angalia mechi zote tumeshinda mnyama tukiwa Tanzania kwa Mkapa, tumewafunga wametepeta kwa sababu jua na wenyewe kwao ni tatizo. Kwa hiyo mechi ya jana tumepoteza, mechi ya jana tukiwa ugenini, lakini sababu zetu nyingi ukiziangalia hata zile mechi zetu utakuta hali ya hewa ya baridi waga inatusumbua kwa kiasi kikubwa.
Sisi Simba Sport Club waga tunawekaga mahistoria sana. Sisi waga tunawekaga mahistoria, hata ukiona hii fainali sio ya kwanza. Mwaka 93 tumecheza fainali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwetu, sio ajabu. Kwa sisi kucheza fainali, tumeendeleza mwendelezo wa fainali kwa mara ya pili. Wale wa Berkane wenyewe tu wanatujua. Kwanza si ni makapaku, yaani si ni wakubwa kuliko wao, ni wadogo, si ni wakubwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni wakubwa, wenyewe ni wadogo, wamepata matokeo kwa Mkapa. Kwa Mkapa mwaka huu mzigo unabaki babu.
Unaamini RS Berkane anakufa ngapi tarehe 25?
Yaani Berkane hizi kula tatu nne ni vitu vya kawaida. Wakina Mpanzu kwenye jua kali utawataka sana, wakina Kibudi.